Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo.
Uwepo wako Bwana uwe nami. As I pray this morning, we ask of your
Yes, Father. Hiyo ndio ombi letu asubuhi njema Baba. Sisi peke yetu na unyonge wetu na uwezo wetu hatuwezi lolote Baba, lakini ukituongoza, ukitushika mkono Mungu wetu, hakuna takalo tushinda Baba yetu. Tuko mbele zako asubuhi ya njema Jehova God, tukiliinua jina lako, tukikualika mahali hapa, uje uwe pamoja nasi tunapoendelea kulisifu jina lako Baba yetu. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi asubuhi njema. Hatuwezi bila wewe Mungu wetu. Kuja Baba, utushike mkono, utuongoze pahali tumekwama, kuja utukwamue, tuongoze, maana tukituongoza Baba hatutawahi potea. Ukituongoza Mungu wetu hatutawahi potea. Tunaomba uwe nasi asubuhi njema tunapoanza ibada yetu Jehova. Come and be with us. Come and reign in this place, Jehovah God. Let us all forget the burdens that are in our hearts, dear Lord. And let us go home changed and full with hope. We thank you and we worship you, Lord. In Jesus' name we pray with thanksgiving. Amen. Bwana asifiwe. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Tulikuwa hatujui amani, amani itokana kwako Jehova. Kama sio wewe, sijui tungekuwa wapi. Thank you, Lord, for searching for us, dear Lord. Thank you for searching for our souls, my Father, and saving us, Jehovah God. And now we are called your children, my Father, because you have forgiven us our sins. You have cleansed us with your precious blood of your Son, Jesus Christ, Jehovah God. And now we are acceptable before you, Abba Father. We worship you this morning. Thank you for the honor of your Son who died on the cross because of our sins, Abba Father. And now we are saved. We can stand with confidence and say that we are your children. We bless your holy name, Abba Father. Thank you, King of Kings. Tiga wale mwana witu. Tiga wale mwana witu, Jehovah. Sijui tungekuwa wapi. You have fought for us. You have fought for us, Jehovah God. You have been fighting battles for us, Abba Father. We worship you this morning. We honor your holy name, Abba Father. Tiga wale mwana wako kedoelera docia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra ngetere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage. Tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Rĩu ngũthengereirie nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahingũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Abba Father. You are there to fight all our battles, all our struggles, Abba Father. You know them, dear Lord. You know what is bothering our hearts, Abba Father. And you are there to fight all of them on our behalf. If only we can just pour our hearts unto you, Abba Father. If only we can surrender ourselves to you, dear Lord. We will never struggle because you will always be there for us. You will never forsake us, Abba Father. We worship you this morning and honor your holy name, my Father. We glorify your holy name for whom you are. We worship you, King of Kings, and we say that you are worthy. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Kanisa, Bwana asifiwe. Mko salama asubuhi njema?
Yes.
Jitayarisheni tumuimbie huyu Mungu. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu,
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote.
mwambie Yesu,
Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie,
mwambie Yesu,
Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote.
mwambie Yesu,
Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote.
mwambie Yesu, mwambie Yesu,
Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, Yesu anaweza,
Yesu anaweza, Yesu anaweza,
Yesu anaweza. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Yesu anaweza,
Yesu anaweza,
Yesu anaweza,
Yesu anaweza. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Yesu abariki,
Yesu abariki,
Yesu abariki,
Yesu abariki. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Yesu ainua,
Yesu ainua, Yesu ainua.
Yesu ainua,
Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Yesu abariki,
Yesu abariki,
Yesu abariki.
Yesu abariki. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli ni za milele.
Pokea sifa Bwana wa Bwana, fadhili zako kweli za milele.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli ni za milele.
Pokea sifa Bwana wa Bwana, fadhili zako kweli za milele.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli ni za milele.
Pokea sifa Bwana wa Bwana, fadhili zako kweli za milele.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli ni za milele.
Pokea sifa Bwana wa Bwana, fadhili zako kweli za milele.
Uheshimiwe Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli ni za milele.
Pokea sifa Bwana Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Nĩkwanĩrĩra, nĩkwanĩrĩra, nĩkwanĩrĩra. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Nĩkwanĩrĩra, nĩkwanĩrĩra. Waikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nowe ũkĩmũruta. Mĩrũthi nawe ũkĩmũ ĩkwanĩrĩra, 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 ĩkwanĩrĩra. Yes, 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 yes. Yeye ni Mungu mwaminifu. Tusiaibike kusema yeye ndiye Mungu, maana hatuna mwingine, si ndio? Yes. He is God who lives forever.
Tumeogoma Baba yetu, tufinyange ile dhambi inayotusumbua, ile dhambi tunayoshikilia, ile dhambi hatutaki kuachilia, tunafanya kama tumejificha. Tunaomba Mungu wetu ukapate kutufinyanga na utuondolee, ndiyo tufanye mapenzi yako, ndiyo tukupendeze ukiwa juu mbinguni. Tufinyange Jehova, ile kazi umetuitia, ile kitu umeweka kwa roho yetu tungetaka kufanya hata kwa hii kanisa, tufinyange mpaka tujitokeze kufanya kazi yako, maana wewe unatuongelesha kila mtu mara yake, unatuongelesha na sisi tuna assume, tunadharau. Mungu wetu, tufinyange, tufinyange mpaka tutokelezee, tukutumikie Baba yetu, maana kazi ni mingi kwa nyumba yako, lakini wafanyikazi ni wachache, na ni kukataa wamekataa. Jehova, tufinyange mpaka tutoke tufanyie kazi yako Jehova. Usitupatie amani mpaka tutokezee, mpaka tujitolee kufanya kazi yako Jehova. Come and do only what you can do, Jehovah God. Mold us to be the people that you want, Abba Father. We worship you this morning, Abba Father. We lift your holy name high and we say that you are worthy. May you come and do only what you can do, Abba Father. Sisi hatuwezi, sisi hatuwezi bila wewe Jehova. Tushike mkono utuongoze. Tushike mkono utuongoze Jehova. Fanya mapenzi yako Baba yetu. Oh, dear Lord, we worship you, we honor you, we lift your holy name high. We say that you are worthy. May you come and do only what you can do, Abba Father. Come and do only what you can do, dear Lord. Come and speak to our hearts, dear Father. And let us do what is pleasing to your eyes, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. We worship you this morning, Lord. We honor you, King of Kings. And we say that you are worthy. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na
Pamoja, pamoja, pamoja,
Katika ibada, kwa sababu kwa hakika Bwana yu pamoja nasi, Bwana yu hai na anaishi, Bwana yu katika maisha yetu, Bwana yu karibu nasi, kwa sababu anaelewa na kufahamu yale yote tunayoyapitia katika maisha yetu. Na ndio maana tuna ujasiri wa kusimama na kukiri na kupaza sauti zetu kupitia njia za nyimbo katika ibada, kulitukuza jina lake pasi na shaka, kwa sababu ametutendea na tunaweza tukasimama na kutoa ushuhuda, kwa sababu kwa hakika Bwana yu pamoja nasi, yu sehemu yetu, tuko ndani yake, na kila wakati anaongoza mienendo yetu. Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza, tunaliinua jina lako na kusema jina lako litukuzwe. Tunainua ufalme wako, tunakuinua na kukuabudu kupitia njia mbalimbali, jinsi unavyotuongoza kupitia Roho wako Mtakatifu. E Baba, tumekusanyika pamoja katika ushirika huu na nia moja na lengo moja la kukutukuza na kukuinua, kwa sababu umetutendea, kwa sababu upendo wako e Mungu unazidi fikra za binadamu, kwa sababu e Mungu upendo wako hauna kifani. Ulitupenda hata tulipokuwa katika giza, tulipokuwa tumechukiza na hata kuvunja zile kanuni ulizoziweka, ukagundua kwa kupitia njia zetu na bidii zetu za kujisafisha na kujitakasa hatungeweza. Ukakumbuka mpango wako na huruma zako, ukaja ukafanyika binadamu, ukateswa, ukafa, ukabeba mizigo yetu yote pale Kalvari, na tukapata ushindi tena, ukatukomboa, tukafanyika tena wana wako, ukatubariki na kutupatia toba ya kweli, na Baba tukawa tena tunaweza pata ushirika na wewe. Huu ni upendo wa aina gani, e Mungu? Tunakushukuru kwa ajili ya hayo yote ambayo ulitenda. Baba, pokea sifa na utukufu. Na ndio maana asubuhi hii unatukumbusha kuwa bado unatupenda, kwa sababu wewe ni yule yule jana, leo na hata milele, na haubadiliki. Na upendo wako na neema zako na rehema zako siku zote hazipimiki. Na ndio maana Baba yetu wa mbinguni mwenye huruma, tuaja tena mbele yako tukinyenyekea kwa toba ya kweli, tukikuomba e Mungu utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa katika pitapita zetu za hapa na pale, katika kutangamana na hata kushirikiana na katika shughuli zetu za kutega uchumi, e Mungu, tumekosa kufikia vile viwango vya utakatifu ambavyo umeviweka, na tukawa tuko chini ya vile vigezo vyote, na hatuwezi tukajigamba na kusema tumefikia yale ambayo wewe umepanga na kuweka tufikie. Na ndio maana kwa unyenyekevu tunakuomba e Mungu utusamehe dhambi zetu na utusafishe na uendelee kutukumbusha na kufanya kazi ndani yetu, ili Mungu tukamilike na tuwe Baba wenye kukaribia katika meza yako kila wakati tukiwa tumekubalika. Asante kwa ajili wewe ni mwenye huruma na huwa unasikiliza maombi yetu. Pamoja na hayo, e Mungu, kwa imani twaja tukijua unajua mahitaji yetu. Baba, tunakuomba wewe ambaye ni mgavi wa vyote, wewe ambaye unamiliki kila kitu ulimwenguni, unamiliki vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Baba, tunakuomba ukutane na mahitaji yetu jinsi tunavyokuomba na kukutegemea. Tunajua Baba, miongoni mwetu kuna wale ambao wamezongwa na mambo mbalimbali ya kimaisha na hata labda wamefikia katika kiwango cha kukata tamaa.
Lakini e Mungu, kama vile ulivyowainua wanyonge na hata Baba ujio wako ukafunuliwa wale wachungaji ambao walikuwa viwango vya chini sana katika jamii, Baba ukaonyesha upendo wako na ukaonyesha kuwa wewe hubagui. Tunakuomba e Mungu usikilize vilio na hata maombi ya waja wako ambao wako hapa na hata wale ambao hawako hapa. Baba, tunajua kuna wale ambao wana maumivu, ni wagonjwa, na pia wapendwa wao ni wagonjwa, lakini bado wanakutegemea wewe na kukutarajia kuwa utatenda. Baba, tunasimama kwa imani nao na kukuomba utimize. E Mungu, tunajua miongoni mwetu kuna watu na malengo mbalimbali ya kujiendeleza. Baba, tunakuomba utembee nao. Tunakabidhi jamii zote katika mikono yako takatifu, tukikuomba e Mungu ukutane na familia mbalimbali ambazo zimewakilishwa hapa, ili Mungu jina lako litukuzwe katika familia zetu, ziwe thabiti, kwa sababu ule uthabiti wa familia Baba ndio uthabiti wa kanisa lako, na kwa hakika ushuhuda utatokea kuwa wewe unasimamisha na hata kurejesha pale ambapo Baba pana msukosuko. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wetu ambao wako shuleni. Baba, tunakuomba wewe ambao una uwezo wa kuwaona na kuwafikia hata mahali ambapo hatuwezi kufika, tunawakabidhi mikononi mwako. Hata tukikumbuka wale ambao wanaendelea kujiandaa katika mitihani ya kitaifa, e Mungu, tunakuomba uwe nao Baba, wabariki na afya njema, walinde na Baba waepushe na mitego yote ya mwovu shetani, na hakika Baba jina lako litatukuzwa katika kanisa hili. E Mungu, tuna mengi tu ambayo bado tunakabidhi mbele yako. Tunakuomba Mungu utusaidie kuwafikia malengo yetu, na tunajua Baba wewe ambaye tunakutegemea siku zote utatutendea na kufikisha, na tutafikia yale ambayo tunatazamia. Tunakumbuka kwa njia maalum wale ambao umewatwika majukumu ya kutuongoza katika kanisa hili, tukikumbuka wachungaji wetu wawili na familia zao. E Mungu, tunakuomba uzidi kuwaonekania katika njia zao za kila siku na kuwapa ujasiri wa kunena neno lako na kutulisha. Pia Baba, viongozi wengine katika kanisa hili wa vitengo mbalimbali, mwenyekiti na familia yake, na hata wale wote ambao kwa pamoja wanahudumu katika kanisa hili, Baba, tunakuomba ulete uwiano, na hakika Mungu jina lako litatukuzwa. Asante kwa ajili ya taifa letu. Tunakuomba Mungu uzidi kutuonekania pamoja na changamoto ambazo tunapitia. Tunakuomba Mungu uzidi kuonekana na kutuinua kama taifa. Asante kwa ajili wewe ni mwema na unatujua na unajua mahitaji yetu kila wakati, hata kabla hatujanena. Tunakuomba hata kwa ibada ya leo na ratiba yote, e Mungu uonekane. Wewe ni mwema na tunakutukuza. Haya tunaomba kupitia jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina, amina. Asante sana, karibuni tena katika ibada yetu ya pili ya Kiswahili. Ni wakati mwingine tena ambapo tunaenda kumtolea Mungu wetu sadaka zetu, zaka, fungu la kumi na hata baraka zote ambazo ametubariki. Kwa hivyo ninawaomba tusimame ili tuongozwe na wimbo tukimtolea Mungu. Karibuni.
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami Aniongozapo. Huongoza unishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristu aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani. Ni radhi cha yoyote, yupo nami siku zote. Huongoza unishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristu aniongozaye. Mkono akinishika kamwe sitanung'unika. Atakachoniletea ni tayari kupokea. Huongoza unishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristu aniongozaye. Nikishika kasi chini, takwenda nako mbinguni, nako nitakutukuza Kristu aliyeniongoza. Huongoza unishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristu aniongozaye. Huongoza unishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristu aniongozaye.
Asante, tuwapigie makofi kwa uimbaji mzuri sana. Kama ilivyo desturi, Mungu awabariki muishi milele katika kazi yake. Asante sana, tunashukuru kwa kazi ambayo mnafanya kila siku. Asante. Karibuni tena. Jina langu kwa wale ambao ni wageni, ninaitwa Mzee Watiangu Indimuli, na ninashukuru Mungu kwa kuniokoa na hata kunipa nafasi ya kuhudumu katika kanisa hili. Kabla sijawaletea matangazo ya leo, ningependa tu kutambua kama labda miongoni mwetu kuna yeyote ambaye ni mgeni. Kama kuna mgeni, umeketi karibu na mgeni, tunakuomba tu Umuombe ama tunamuomba mwenyewe unyoshe mkono wako nasi tutakukaribisha kwa njia maalum. Je, kuna yeyote ambayo ni mgeni umetutembelea leo kwa mara ya kwanza? Unaweza tu ukainua mkono wako. Asante sana, tuna dada yetu pale, tumpigie makofi. Asante sana. Unaweza ukainua mkono tena ili uonekane. Kuna zawadi ambayo unaletewa pale. Tafadhali tunyosha mkono wako dada yetu, tumpigie makofi tena. Karibu sana. Karibu sana, tunapenda wageni na tunakualika uwe mmoja wetu kama unatafuta mahali pa kuabudu. Na ukirudi kule unakoabudu pia, tafadhali fikisha salamu zetu na tutabarikiwa sote. Karibu sana. Baada ya ibada najua tutapata nafasi ya kujuana zaidi. Asante sana kwa kuniongezea hilo, lakini nilikuwa nimeshajituma na kuamini kuwa sauti yangu ilikuwa inafika kona zote. Asante sana, mnafanya kazi nzuri. Kwa hivyo siku hiyo tusikose, tufike kwa wingi sana. Tangazo la pili ni kuhusu usajili wa watoto katika mradi huu wetu wa shule wa KBCM School, Playgroup na PP1. Usajili unaendelea. Ili unufaike, ili uwe mmoja wetu, unahitaji tu kufanya neno moja. Njoo katika afisi zetu, huwa zimefunguliwa kila Jumatatu hadi Ijumaa. Na bila shaka mtoto wako ama mtoto ambaye umemwelekeza atasajiliwa na atakuwa mmoja wetu na atajiunga na kikundi cha washindi, na kwa hakika utakuwa na ushuhuda. Kwa hivyo fanya hima uje ili upate nafasi ya kuwa mmoja wetu tunapolenga hata mwaka ujao. Usikose nafasi. Na tuna habari njema kwa wale ambao ni waumini wa kanisa hili kuwa ile 33% ambao ni punguzio la karo bado ipo. Kwa hivyo unaweza ukafika, ukishamsajili mtoto wako basi unajitambulisha tu na kusema mimi ni mmoja wa waumini wa kanisa hili, na bila shaka utapata kunufaika 33%. Kwa hivyo hutaki kulikosa hilo. Pia uko pale na una shughuli zako za kila siku, tuna kituo kizuri sana cha kupendeza ambacho ni cha kuwatunzia watoto almaarufu daycare. Unaweza ukamleta mtoto wako na kwa hakika atatunzwa na atapata makuzi mazuri ya kipekee yenye misingi ya kidini na misingi ambayo inamtambua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hutaki kulikosa hilo. Tafadhali leta mtoto wako na kwa hakika utakuwa na ushuhuda ukija jioni kumchukua. Ujumbe huo pia unaweza ukawafikia wengi tu ambao wewe huwa unatangamana nao. Pia tunasema tafadhali hakikisha ujumbe huu wa kuwa sisi tuna mradi mzuri sana wa shule na kituo cha kuwatunzia watoto, wewe ni mmoja wa wale ambao wanaeneza huo ujumbe, kwa sababu ni njia moja hata ya kuhubiri kule nje na kulitangaza jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sote tunaombwa kufanya hivyo. Kisha tunasema kuwa bado tuna ile ratiba ya kila siku ya kusoma Biblia. Unaombwa tu kuhakikisha unafungua Biblia yako kama vile tulivyoelekezwa, na tutakuwa tukitalii kile kitabu cha Zaburi na Mathayo Mtakatifu tumeelekezwa. Kwa hivyo tenga wakati, pata ama pitia pitia pale katika kurasa zetu na utaelekezwa vizuri jinsi ya kusoma Biblia ili Mungu akunenee. Yote 9:10 ni unaweza ukafuatilia haya yote ambayo yanafanyika humu na hata yale ambayo yako nje ya jengo hili na yanahusiana nasi katika kurasa zetu ama katika YouTube page yetu pale. Tuna YouTube pale at Kiamumbi Baptist Church. Unaweza ukaingia pale na utaona picha nzuri nzuri sana za kupendeza, na pia unaweza ukafuatilia mahubiri na mafunzo ambayo maybe ama labda ulikosa. Kwa hivyo utaingia pale, na pia tuko katika Facebook, pia unaweza ukatupata pale. Unahitajika tu Kulike, kusubscribe na kucomment. Na huwa ninasema siku zote make us trend because we need to, kwa sababu najua huwa mna like sana mengi tu, vitu vingi sana pale mnapotalitalia ama mnapopitia pitia kurasa za kijamii. Kwa hivyo pia tenga wa nafasi ili ufike pale ujionee, like and leave a positive comment. Don't troll us but make us trend. Kisha kwa wale ambao ni ili ni tangazo ambalo halipo katika vipeperushi vyetu vya taarifa, kwa hivyo ningependa mlisikilize vizuri. Kile kikundi chote cha Praise and Worship, ninaambiwa kuwa wale ambao wako katika Praise and Worship na media team na wale ambao wangependa kujiunga na kikundi hicho na wale ambao walikuwa katika kikundi hicho na wale ambao wana nia na wanaelekezwa kuwa wana mwito lakini wamekosa jinsi ya kuanza, siku ni leo. Siku ni leo. Baada ya ibada hii ya pili, tunaombwa sote tukutane. Naambiwa huwa wanakuwa na meeting center mahali fulani hapa, I'm not so sure, but they have their territory somewhere there. It is unmarked, but it is also marked in the way that they understand best. Kwa hivyo baada ya ibada yetu ya pili, nyote mnaombwa kukutana hapa. Nyote mnaombwa kukutana hapa, na kutakuwa na kipindi kifupi tu ambacho kitakuwa kinalenga kuboresha na kuimarisha kikundi hicho. Kwa hivyo media and praise and worship team, all those prospectives, all those that are and those who are in at the moment and were, kindly after this second service meet here. Na pia kutoka katika jopo kazi linaloongozwa na ndugu Nick la usimamizi wa shule, tunakumbushwa kuwa wale wote ambao ni wahusika wakuu, kuna mpango wa kuwa na mkutano nanyi nyote Jumapili ijayo. Kwa hivyo tujiandae, na najua katibu atakuwa akitangaza ama akitoa mwaliko rasmi, na tutakutana Jumapili ijayo kama vile tutakavyoelekezwa. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa. Kukiwa na mengine, bila shaka mtafahamishwa kwa wakati. Mungu awabariki sana. Ni wakati mwingine tena ambapo nachukua nafasi hii kuwaalika wanakwaya wetu waje watuongoze, kisha tutaendelea kutoka hapo. Wanakwaya wetu tafadhali karibuni sana, tuwapigie makofi kwa sababu siku zote wanapenda kupigiwa makofi. Oh, naambiwa ni All Ladies Choir. All Ladies Choir, kunradhi, ndio kila lady afike. Kwa hivyo if you are sure you are a lady, if you are not so sure you can consult a neighbor, ask them whether you are a lady. If they affirm, please come forward. Wale walikuwa jana mahali kule Shauri Moyo ndiye hawa.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Alice, na mbele yenu sisi ni wadada wa kanisa na naitwa Kiamumbi Baptist Ladies, na tunaenda kuimba wimbo ambao uko na theme yake inaitwa iko katika Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 7 ambao unasema ya kwamba you break the camp and go forth. Amen. And na wimbo, the song is entitled Ondoka Wewe Mtu wa Mungu. Na tutaenda kuimba. Karibuni.
Wake kuchakaa kwake, tazama Bwana Yesu akuishe. Yesu Bwana umenionyesha nchi nzuri na yenye baraka itakayodumu hata milele, urithi kwa wana wa Bwana Mungu. Yesu Bwana umenionyesha nchi nzuri na yenye baraka itakayodumu hata milele, urithi kwa wana wa Bwana Mungu. Ondoka wewe mtu wa Mungu, kwa marafiki, vyama na madhuhuli vinavyokuchelewesha usiondoke, hesabu faida ya kuondoka. Yesu Bwana umenionyesha nchi nzuri na yenye baraka itakayodumu hata milele, urithi kwa wana wa Bwana Mungu. Yesu Bwana umenionyesha nchi nzuri na yenye baraka itakayodumu hata milele, urithi kwa wana wa Bwana Mungu. Nani hapa ataka kuimiliki nchi takatifu, nchi ya Beula? Sharti apitie msalabani, hapo ndipo lango la nchi hiyo. Yesu Bwana umenionyesha nchi nzuri na yenye baraka itakayodumu hata milele, urithi kwa wana wa Bwana Mungu. Yesu Bwana umenionyesha nchi nzuri na yenye baraka itakayodumu hata milele, urithi kwa wana wa Bwana Mungu.
Let's appreciate them with even a better hand clap. Nitaomba Pastor Mbuvi, karibu hapa mbele uweze kushukuru. Walikuwa Shauri Moyo siku ya jana na tukashinda, ingawa walisema Nairobi North ndo ilishinda, lakini tunajua sisi ndo tulishi. Makofi kwa wanadada wetu. Let's appreciate them. Pastor Mbuvi atashukuru, then I'll pray for the offerings, then tutaendelea.
Tusimame kanisa, tunyoshee hawa kina dada wetu mkono kwa ishara ya kuwabariki. Baba, katika jina la Yesu twakushukuru sana kwa sababu ya kikundi hiki cha kina dada wa hapa kanisani kwetu. Mfalme, asante hata vile ambavyo wameendelea kutolea kwa huduma hii Bwana, hata tunajulikana ya kwamba sisi tuko na tunaendelea kama kanisa KBCM. Twakushukuru Mfalme, vile jana hata walikuwa Shauri Moyo wakaweza Bwana kuimba huu wimbo wa kuondoka na ili watu wakaweze kubarikiwa kulingana na kusudi la Mungu. Twakushukuru ni kazi ambayo walitekeleza, tukiwaombea kila mmoja wao ya kwamba baraka zako ewe Mungu ambazo hazina kikomo zikaweze kuwa juu ya kila mmoja wao, ukawakumbuke Mfalme kwa mambo yao, ndoa zao, familia zao, biashara zao, Kristo, yale ambayo yanawahusu Mfalme, watoto wao. Bwana, bariki kazi ya mikono yao, wasidishie hata zaidi imani, na ili waendelee Bwana kutekeleza wajibu wao kama ipasavyo, hapa kanisani na kwingineko kule ambapo utawaita hata kuweza kueneza injili yako. Na kwa hivyo Bwana, kama kanisa tunakushukuru kwa sababu tuliakilishwa vizuri, tumejulikana Mfalme, na sisi baraka zetu twawapa tena, na ili Bwana uendelee kuwabariki. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen.
Amen. Tukiendelea kuomba, Mungu wetu tunakuinua adhuhuri ya leo, tunakupatia sifa na shukurani zetu zote. Tunasema asante Mungu wetu kwa zaka na sadaka ambazo waja wako wameleta mbele yako. Asante kwa maana baraka zote zinatoka kwako, na hata sehemu ambayo tumeleta ni dhihirisho tu ya kwamba umetubariki, umetuongoza, umetulisha, umetuelekeza katika njia zako. Na tunaomba Mungu wetu kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye amejitolea kwa hali na mali, kwa kila mmoja wetu ambaye yuko hapa adhuhuri ya leo, tunaomba Mungu wetu, bariki kazi ya mikono yetu, bariki familia zetu, bariki biashara zetu, bariki kazi zetu, na ukue pamoja nasi. Na hata wakati huu ambapo watoto wetu wanaelekea madarasani mwao, tunaomba Mungu wetu uwe pamoja nao, uwalishe na neno lako. Hata wakati ambapo Reverend Mbuvi anatuletea neno dhuhuri ya leo, ya siku ya leo, tunaomba ya kwamba unene kupitia kwake, aweze kunena na mioyo yetu, aweze kunena na hali yetu, tusikie kutoka kwako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen and amen. Tunaweza kuketi as our children live and also as the choir pia wakiweza kuketi. Amen, amen. Karibu mchungaji, karibu.
God is good and all the time. Asante, twashukuru Mungu. Did you greet your neighbor this morning? Turn to your neighbor and give them a high five if you are near one. Yeah. Hiyo ni breaking the ice, walisema hivyo. Wale ambao ni trainers. Kwa sababu unaweza kuwa karibu na mtu ambao humfahamu vizuri na ujue atareact namna gani kwa mambo. Kwa hivyo karibuni sana tena kanisa, twashukuru Mungu. Our ladies, big up, big up, kama vile vijana wanavyosema, big up. Mnatuelekeza, mnatupeleka mbali na tunajulikana. Na hata jana simu zinakuja naambiwa, hey pastor, hatukuoni na tunaona watu wako hapa ndio wanafanya mambo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu ya kwamba tunajulikana kama Kiamumbi, na si tu hapa, hata kule kwingine. Tuendelee. Kanisa la Kibaptisti linajulikana kwa kueneza Injili na kwa kueneza neno ambalo ni sahihi. You know, the word has been watered so much nowadays. Prosperity gospel is knocking on our doors. And we need churches that actually will stand the test of time na waweze kuleta neno la Mungu kwa ufasaha na jinsi ambavyo lilivyo, si sarakasi na mambo mengi. Mapasi tukitafuta njia ya kujilibikizia ama kuwa na mali na kutajirika at the expense of our people. And therefore, and that's why this season, kwa sababu ya mambo hivyo, tunaangalia mambo ya utoaji, stewardship. Growing members of Christ in stewardship, ama ukipenda giving. Na tumeanza foundation, we are building a foundation now, na tutaenda tufikie hata pale ambapo Biblia inatuamulisha ya kwamba tukaweze kutoa yote, our whole tithe to the Lord. Na hiyo mnajua Malachi 3:10, lakini hatujafika hapo kwanza. We are actually building a foundation toward that. Kama vile nilisema Jumapili, wapendwa, mambo ya stewardship ama mambo ya giving, it is not only money. It is not only money. Katika prosperity gospel theology, it is about money and money and money. But actually in stewardship, ni kama vile sasa our ladies yesterday did woke up very early in the morning. I think 7, they were here doing some practice, went to Kariobangi, went to Shauri Moyo, sorry, came back late in the evening, and some of them continued. Stewardship. Kuwa mawakili wema wa Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Kuna verse wamesema ya kwamba hapo ya kwamba Yesu Kristo ni mwanaume kamili ambapo alikufa msalabani, na si hivyo tu, ameenda kututayarishia mahali ambapo tunaenda, pahali pa baraka, pahali ambapo kuna uzima, pahali ambapo hatutakuwa na njaa na kiu, hatutalia tena. Ni pahali pa kupumzika kwetu, ambao katika ulimwengu pengine tutapata mambo mengi, lakini katika yote tutavumilia. Ni kwa sababu tuna yule ambaye amesema ya kwamba atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Na siku ya leo tunapoendelea kutengeza hiyo foundation, Mungu ametupatia kichwa cha the abundance of God, ama wingi wa Mungu ukipenda kwa Kiswahili. Kwa hivyo tusimame tusome the verses, the chapters and the verses of the Bible that we have, na ile nikaweza kusema maneno machache. Muda wetu umeenda kweli. You know, sometimes pastors are in a very awkward situation. And I maybe in this church, tukiendelea hivyo pengine tutageuza the program. Tuseme mahubiri itakuwa ikija immediately after praise and worship, tunakuwa na mahubiri. Hii mambo mengine inaendelea because sometimes time inaendeleanga. Sasa with whatever little time you have, you don't know what to do with it. Yet you have this. But Mungu atatusaidia. Tutasoma Psalms 104, ambao that is our main text. Psalms 104, verse 27 to 30. And the Bible says, kwa Kiswahili leo nitajaribu kusema kwa Kiswahili, lakini tutachanganya lugha zote ili tusiwe mmoja wetu atatoka hapa bure birashi kama vile Waswahili wanavyosema. 27, the Bible says, kwa lugha ya Kiswahili, hao wote wanakungoja wewe uwape chakula chao kwa wakati wake. Wewe huwapa wao wanakiokota, wewe waukujua mkono wako, wao wanashiba mema. Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika. Waliondoka pumzi yao wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Dhati waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Twende tusome 24, Psalms 24, Zaburi 24 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, nchi na vyote vijaavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Bwana, katika jina la Yesu tunakushukuru sana tunapoangalia ukuu wako Bwana siku ya leo, kwa njia ya kuweka msingi hii maudhui ya muhula huu wa nne ambao ni wa kutoa, kujitoa kwa Mungu, na ili tukaweze kufanya kazi yako jinsi ambavyo unavyopenda. Tuombe ya kwamba pia leo ukaweze kutufundisha katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Tunaweza keti. Wale ambao ni wageni, umesikia tuna mgeni Pastor Mbuvi. Nampenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu.
Yes, na sitakangi kuacha hapo. Nilimjua Yesu nikiwa kijana na nimetembea naye mpaka wakati huu. Niko mzee katika sasa, nimeingia uzee because I'm not 35 years old. Katika ile definition ya youth in our country it is up to 35 years. I'm not 35, I'm above that. Kwa hivyo mimi niko sasa uzee, niko katika sasa ile kipindi cha uzee. Kwa hivyo tunaendelea hapo, na niseme kama Daudi ya kwamba nimemwona Bwana katika maisha yangu, sijai muona ameniacha, sijai muona Bwana amesahau nami. Nimetoka mbali, nimefika, amenifikisha mbali, na najua kwamba pia ananipeleka mbali kwa sababu yeye ni Mungu, yeye ni Bwana. Na hii Psalms ya kwamba vyote ni vya Mungu. All everything belongs to God. Na kuna kitu hapo ninataka tujue kwamba ama tukifahamu ya kwamba na kama Mungu ameumba ulimwengu huu wote, je, tufanye nini na hili neno la Mungu? Ama how do we now carry ourselves? How do we behave now? Kwamba tunajua kwamba sisi ni mali ya Mungu, kile kitu ambacho kiko katika huu ulimwengu ni mali ya Mungu. Niseme tu mistari michache katika Biblia tena kwa haraka sana, na ili sasa niingie katika zile points ambazo ninazo kadhaa. Katika Psalms 1 Acts 17:28, Psalm 7, Acts 17:28, Biblia inasema ya kwamba in him we live, we move and we have our very being. Katika yeye tunatembea na tuna uhai. Yaani katika yeye hakuna jambo ambalo sisi wanadamu tunaweza fanya bila Mungu. In him we live. Katika yeye tunaishi na tunakaa. Imagine, na tuko na pumzi yake. We have our very being. Ni katika Bwana. Ni kwa sababu akiondoa mkono wake wa baraka, mkono wake wa huruma kwetu. Biblia tena inasema katika kwingine ambapo hakuna mmoja wetu ambaye angelisimama, hakuna mmoja wetu ambaye angekaa. Maneno hayo hayo tu yameandikwa katika kitabu cha Psalms ama Zaburi 144 and verse 3. Yule ambaye ananini anaweza fanya highlight as we continue. Na Biblia inasema, E Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue? Who is a human being that you know him? Mtu ni kitu gani hata umjue? Na binadamu hata umwangalie. Who is this person that God is so concerned about? Mwanadamu ni kitu gani? Na Psalms inaongelesha, inasema hivyo. E Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue? Hata umjue. Ni kusema nini? Kwa sababu Mungu, pahali pengine Biblia inasema Mungu ametuandika kiganjani mwa mkono wake. Na kwa hivyo you are known, God knows you, my brother, my sister, by your name. Anakujua vyema. Anajua challenges zako. Anajua kilio chako. He knows you. Na binadamu hata umwangalie. Huyu binadamu ni kitu gani hata Mungu achukue muda ili akaweze hata kumwangalia, kumshughulikia, kumwandalia meza. Katika Psalms 23 and verse 6, pahali ambapo ati Mungu humwandalia mwanadamu meza, na hii meza ni ya wazi, watu huiona hiyo meza, wanamshukuru Mungu wakisema ya kwamba kama ni so and so, Mungu amemuinua jinsi hii, Mungu amemuinua kwa njia hii. And that brings hope to the hopeless. Hiyo inaleta mwamko mpya kwa mtu ambaye pengine ameshushwa moyo kwa mambo ya dunia, Kwa sababu ni mengi sana wapendwa, inatushusha mioyo, yani inatuwekanga chini na kutukanyagia na kuweza kutuambia kwamba sisi hatutaweza kujiinua ama kuinuka katika kile kiwango ambacho tuko. Lakini Mungu ni nani? Pahali pengine nasema ya kwamba huyu Mungu anainua mwanadamu kwa sababu hutufikiria vyema. Mawazo yake kwetu ni mawazo mazuri, si ya kuangamiza ama ya kugandamiza, bali ni matendo mema ya kutuinua, ya kututendea mema, ya kututendea haki na kuwa pamoja nasi. What about Psalms 8 and verse 4? Psalms 8 and verse 4. Mtu ni kitu gani? Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Look at this. This person, who is this person that actually you take notice of him? Who is a human being that actually God takes notice of him? Na binadamu hata umwangalie. Repetition. Na nimeanza hivi wapendwa, nimalizie na Hebrews 2:6, Waibrania 2:6. Mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? All those verses nimeona nilete kama an introduction kwa hii topic ambayo tunaangalia leo, ukuu ama wingi wa Mungu, the abundance of God, ili kukuonyesha mpendwa vile Mungu anahusika katika maisha yako, vile Mungu anakupenda, vile Mungu anakudhamini. Wakati dunia imegeuza uso kwako, Mungu angalipo katika kiti chako cha enzi, anakuongoza, anakushikilia. In him we live, we move, and we have our very being. And this morning in the first service, nilikuwa naambia watu, Mungu ameturuhusu maisha. Ni nani huyu Bwana Mungu ambaye asubuhi ya leo aliniamsha nikasikia kichwa inafanya kazi. I have the sanity. You know, mikono inanyoshwa, naweza kunyosha mikono. Naweza actually nyosha miguu. Yeah? I can feel every part of me. Ni nani huyu? Yaani Mungu ametupenda kiasi hiki. Na asubuhi kasema ya kwamba mpendwa, Mungu anaendelea kushikilia maisha yetu ama kutupatia uhai ni kwa sababu anatudhamini. Na ikiwa ni hivyo basi, ni nini hiyo Mungu anataka tumtendee ama tumfanyie wakati kama huu? Last Sunday niliuliza, kama ulikuwa unanifuatilia vizuri, nikauliza Mungu leo akikuuliza, Paul, David, Francis, if tell me, why should I continue giving you more days, more months and more years? Utasema nini? Na hiyo ni swali ambalo tunatakiwa tutafakari kwayo, kwa sababu kama kanisa kama hili tunasema we've not been called children of God just to sit and watch others do the work of the Lord. We've been called so that we fill the gap. And I know that we have gaps even in this church. We have so many things, so many needs that we have as a church. And God is telling you that actually arise and take up your position so that these gaps are covered one after another or one at a time, until when my house is filled with praise, with joy, or people serving God together. And therefore, children of God, watu wa Mungu, siku ya leo Mungu anauliza akitaka kukupatia, kwa nini aendelee kukupatia miaka mingi katika hii dunia? Utasema ungetaka akuongezee nini? Kwa hivyo that is the nature of God, ya kwamba Mungu ni mkuu, wapendwa. Mungu ana chochote ambacho tunahitaji.
katika maisha haya yetu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba si Mungu atatupatia kile ambacho tunahitaji na kile ambacho ni cha umungu. God will satisfy us with all those things that we need and even for godliness. That's what actually the Bible says. Ya kwamba katika ulimwengu huu Mungu atatupatia chochote ambacho tunahitaji kama watoto wake. Na ulimwengu ambao utakuja, kumbuka, tunaendanga hapa, tunakaa miaka michache, lakini kabla hatujaenda zetu ama makwetu, je, tufanye nini? And therefore today, it is good to know that creation is filled with stunning variety, revealing the rich creativity, the goodness, and the wisdom of our love in God. Kwa sababu tunapoangalia all around us, it is about the goodness of God. Kuna mambo machache nataka tuangalie kwa haraka. Number one, ni vyema kujua kwamba ama we must acknowledge that it is all his. Ownership belongs to God. Yote ni ya Mungu. Tulikuja wanadamu, tulikuja patupu, tutarudi patupu. Yote ni ya Mungu. We must acknowledge that it all belongs to God. That everything I have is on loan from God. Mungu amekupatia tu ili ukaweze kuwa mwangalizi ya cho amekiumba. And therefore kama Mungu amekupatia kitu uweze kumwangalilia, kuna wakati ambapo atarudi ili kukuuliza umefikisha wapi. Na those things actually we have them in the Bible. Mungu hakutoa zile talanta bure. Mwingine akapewa 5, mwingine akapewa 3 na 1. Na yule ambaye alitoa alikuja ili kuuliza hesabu, na wakatoa hesabu zao. Siku moja pia tutatoa hesabu zetu. It is good to acknowledge ama kujua kwamba vyote wapendwa ni vya Mungu. Sisi tulikuja bila na tunarudi bila. Kwa hivyo kile ambacho tunacho ni vizuri kukilinda na kukitunza tukijua kwamba ni Mungu. Nilisema si mali tu. You know, when we are talk about giving, you think about money. What about the bodies that we have? Miili yetu ni the temple of the Holy Spirit. And therefore we need to give this body, to feed this body, to do with this body kile ambacho Mungu kinampendeza. Na kwa hivyo miili yetu ni ya Mungu. Mawazo yetu ni ya Mungu. Zile vitu ametupatia ni zake. Na kwa hivyo yote ni mali yake. We have so much we forget who supplied it. Na unajua wakati tuko na mengi katika ulimwengu huu, na Mungu amekusudia kutupatia mengi wapendwa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba inampendeza Mungu yeye Mungu ambaye anatuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Hiyo ni kusema ya kwamba this life that we live now is not, there is no stagnation. Si maisha umekwama. Na kama umekwama, pengine kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba huinua waja wake kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Na kwa hivyo maisha ni kuendelea, maisha ni kuenda, ni kusonga mbele. Ndugu Sama napendanga hivyo, tusonge mbele. Ndugu Sama, tusonge mbele, eh? Kusonga mbele. It all belongs to God. And therefore when we have so much and we feel like we own it, it is good to be reminded that God knows, God owns it. Na tutatoa hesabu ya kila kitu ambacho Mungu alitupatia. Number two, we must acknowledge that he is our provider. Naenda very fast. I have a lot kwa sababu naangalia time. Mungu ndio ambaye hutupa. Na Biblia inasema ya kwamba Ni nini ambacho tunacho ambacho hakikutoka kwa Mungu? We are not the providers, children of God. We are not the suppliers of every good and perfect gift. But neither are we only receivers of those gifts. We also oversee the resources of God for the benefit of his kingdom. Na kwa hivyo the giver, the supplier of the perfect gift, ama hizi vitu mzuri, vitu mzuri zote ni za Mungu. Ukiangalia ulimwengu huu tuko billions kadhaa. Wanyama wa porini, ndege wa angani. Na hivi vyote by the way, watu wanakula, wanyama wanakula, ndege wanakula. Hakuna kiumbe ambacho kiko hai siku ya leo ambacho hakikuli. Who supplies all these things? Ni Mungu Baba ambaye huwapa wote. In fact, did you know the Bible says hata ndege wa angani anapoanguka leo ama anakufa, God take notice of that. Why? Because he is the owner. Yeye ndio mwenyewe wa hizi vitu vyote ambavyo viko. And somebody said that ulimwengu huu ungekuwa wa maana sana kama watu wangeitikia kukaa a very simple life. Na huyu ni Mother Teresa akasema, live simply so others may simply live. Akasema ya kwamba ulimwengu huu wa Mungu, ama kufafanua hiyo, this world is rich with everything that human needs or requires. But look at the plunder or the plunder, depending on where you went to school. Ya kwamba watu wengi wamechukua na kujilimbikizia mali isiyokuwa yao. Kenya today is a good example ya kwamba even in our hospitals today we have no medicine. Even if you go to a hospital today, a public hospital, yes, you will be treated, you will see a doctor, you will see a nurse, you will be given all these things. But I'm sorry, when you'll go to the pale kwa utumwe pale, utaambiwa kwamba uenda nunua hizo dawa. Why? Because there are people in this country and they are known that have actually wamejilimbikizia yote. Na tena wamekosa hii kukaa simple life ama kupata yako kulingana na vile Mungu amekubariki kazi ya mikono yako, na ili wengine wakaweze kupata. Kwa hivyo tukipata nafasi tunachukua yote na tunachukua hata ya wale wengine, we don't care. Today mnakumbuka ya kwamba few days or a week ago, week imekuwa ni Kiambu. Anasema this number of children died as a result of madaktari kugoma. Wengine anakuja anasema hapana, ni hii mambo kama haya. Why are you arguing about if people died? Watu wamekufa. And we should actually be finding a solution, because it is like what is happening in this country ni maisha rahisi rahisi. So if a person dies, it is just like that. And therefore, we must acknowledge God is a provider. He says that if he supplies, wakati anapatiana ndege wa angani anawapa, ama wale maua ya kondeni anayarembesha. Je, na wewe mwanadamu, si Mungu atakufanyia hata zaidi ili ukaweze kukamilika kwa kila jambo? Na kwa hivyo we must acknowledge that he is our provider from the beginning to the end. Mungu amekuwa yeye ambaye hutupa vitu zile ambazo tunahitaji kama watoto wake. He is a giver of life katika verse 29, 104 and verse 29. Na Biblia inasema hapo ya kwamba Mungu akitoa uhai wake, mwanadamu anafanya nini? Ni kwenda. Tumeimba wimbo wa Kikuyu ya kwamba kama Mungu hangekuwa upande wetu, tungekufa zamani sana. If God, kuna wimbo mwingine tunasema tena unasemanga ya kwamba if God actually would actually Do some seconds, remove some seconds of our lives, we are gone. We are dead meat. Tutaenda. We must acknowledge that he is a giver of life in verse 29. Hiyo ni jambo la tatu. Today many people are arrogant enough to think they don't need God. But every breath depends on the Spirit he has breathed into us or breathed into us. Not only do we depend on God for our very lives, but he wants the best for us. We should also desire to learn more of his plan for us each day. Kwa hivyo ni Mungu ambaye maisha anashikilia. Akitoa uhai wake, mpendwa, we are gone and gone forever. And today, as I started saying, if God would ask you, why should he continue giving you life today? What will you tell him? And I know, and I want to believe, children of God, brothers and sisters, that many of us will really struggle. And especially when it comes to matters God. And we are not saying here that you concentrate on matters God and leave mambo ya kwako, ya mengine ya maisha. Hapana. We need to live a balanced life. That's why we have spiritual part of it, mental part of it, social part of it, and all these things bring that whole person together. And therefore we need to realize for ourselves that all creatures, that God is the one who both gives and sustains. We are all dependent on his favor. Kibali cha Mungu, rehema na neema. Tuliimba pia huo wimbo siku ya leo, ya kwamba ni katika rehema tu zake, ni kwa rehema na neema ya Mungu ya kwamba leo tuko wapendwa. What have you given God that he has kept you alive even today? In Psalms 30 verse 7, kuna verse hapo inasema ya kwamba Daudi karibu afanye nini? Aanze kiburi, akaingiwa na kiburi kwa sababu ya ulinzi ambao alikuwa nayo. Actually the Bible says this in Psalms 30, Zaburi 30 na mstari wa 7. Oh Lord, when you favored me, you made my mountain stand firm. Wakati Mungu alinipenda ama nikawa na kibali cha Mungu, milima yangu akaifanya ikasimama vizuri. But when you hid your face, I was dismayed. Mungu wakati ametusimama ako kanti, na tunasema ya kwamba Mungu ametutangulia mbele, nyuma wapendwa, juu na chini, ametuzunguka na mema yake. Na ndio tukaambiwa kwamba, tukifunguliwa tu ulimwengu wa kiroho na tuone ajali zile Mungu ametuepusha nazo, tuone watu wale ambao wametukusudia mabaya, pengine watu wale hata walituendea kwa wachawi wengine, ama watu wetu, watu wa karibu ambao hawatutakiwi mazuri, basi tutajua ya kwamba Mungu kweli hutuzingira na mema yake. Na huyu Daudi karibu ashikwe na hiyo kiburi. Security had made David feel invisible, although he knew that his riches and power had come from God. Na hivyo hivyo ndivyo tunakuwa mara nyingi, wapendwa. Ni wakati we promise God. Asubuhi nilikuwa nasema ya kwamba wakati mwingine tunaambia God ya kwamba ukinipatia kazi kwa mfano. And many a times I think we've been there, all of us. All of us. If God blesses me with a job, if you bless me with a job today, that end month, 100% will come to you. What you forgot to do is that how will you survive? And that's why the end month came and you are not able to give God 100%. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So, Mungu hataki tuwe na zile tunaita foolish vows. Ni tuseme ya kwamba Mungu ukinijalia, unajua hasa pengine niseme 50%.
Ili ni bakishio ya nyumba, ya stima na maji na chakula, vitu kama hizo. So God gives us all these things. Na kwa hivyo hata Mungu anapotubariki na mali, wapendwa, isiwe ndio security yetu. Hapo ndio Daudi alikuwa amefika. Tusifanye mali iwe security yetu, ama vitu zile Mungu ametupa, vyote huenda. Kama Ayubu, what happened to him? Everything went in one blow, yote yakaenda. Lakini tuwe kama, tujitayarishe kama Ayubu, kwa sababu anasema aje ya kwamba when we make God our security, tunapomfanya Mungu awe mlinzi wa mali zetu, maisha yetu, atazingira kile ambacho tunacho. He will make it secure and will be able to identify with Job who said, ni Mungu amechukua, Mungu alinipa na Mungu amechukua, jina la Mungu lifanye nini? Liabudiwe. But when we make wealth and these things, because Mungu atatuinua wapendwa. God is lifting some of us to levels that actually we shall be unrecognizable. This person that was there and this person that is here. Hi, hapana bwana, what happened? Imetendeka nini? But even as God lifts us up from one glory to another, children of God, ametuambia tusisahau yeye ndio mwanzilishi wa maisha yetu. Katika yeye tunaenda, katika yeye tunapumua, katika yeye tuna kila kitu ambacho tunachohitaji katika maisha yetu. And therefore, excuse me. So we should not have this false security that can easily shatter our lives. Don't be trapped by the false security or prosperity. Depend on God for your security, and you won't be shaken when worldly possessions disappear. Na asubuhi nilikuwa napeana mfano ya kwamba tulifanya kazi, our security. Kazi ikiisha, hata hatuwezi dumu mwaka moja, miaka miwili tumeishia. Because actually we made that job our idol, our small god. Na kwa hivyo kazi tukiambiwa imeisha, we do not know what to do else with our lives. Na Mungu atusaidie sana. Tujua kwamba hata ukiwa katika hiyo kazi Mungu amekupa, you can transition to the next one. Even before you got that one, maybe you are in some other job. The same God that has taken you there is able to take you to another place and give you another job, and maybe even a better one for that matter. And therefore, let's make God our security. He is our sure security wakati tunapoendelea na maisha. Depend on God for your security. Na jambo la mwisho, we must acknowledge that he is the sustainer of all the blessings. Na Mungu anasema ya kwamba yeye baraka zote, in verse 30 hapo 104, yeye ndio hushikilia baraka zetu. Baraka zetu si kama upepo ambao unakuja kesho unaenda. Na ndio tunaambiwa, by the way, we need to be very careful how actually we are accumulating this wealth. Hii mali ambayo tuko tunaipata kwa njia zipi? Nasikia wengine wanaendanga places, wanafanywa nini? Vitu nyingi ambazo ziko. That is a story for another day. Lakini Mungu ndio ulinda mali yetu. Anasema ya kwamba yeye anapatia mikono yetu wepesi wa kutafuta mali na tunapata mali. Actually we say that wale ambao tunamgoja Mungu na ile akaweza kutusaidia katika uaminifu, tunafanya biashara clean, tuko waaminifu katika kazi zetu, tuna save, kwa sababu Mungu akitupatia kazi ni mpaka we develop a culture of saving.
We are doing our best in and following in God's footsteps, yani katika kutii ama kwa utiifu. God take care of our blessings. He is the one that actually says He is the giver of all the blessings. Yeye ndio hutupatia hiyo akili ya kupata mali. He quicken our hands to get that wealth. He gives us the capability, ama anatupatia akili ya kuweza kufanya biashara na kazi ama kitu kingine ili tukaweze kujumulisha mali zetu. So that one thing that you are waiting from the Lord, if you get it in the right way, in the right manner, wakati wa Mungu, ni kwa sababu Mungu anasema ya kwamba hatachelewa, atakuja wakati ambao unaofaa ili kuweza kukuletea kile ambacho mpendwa umekuwa ukikigoja kwa Mungu, basi hicho Mungu atakilinda. Bwana Yesu asifiwe. Brothers and sisters, if it is the other way, tumepata hizo vitu kwa njia ambazo hazieleweki, kwa njia zingine tumeenda pahali, tumeambiwa sijui this is the way. Anything that is not from the Lord, let me actually, and this one I'm 100% sure, it will not carry the day. Just as it came, it will be blown away. But when we wait upon the Lord, when actually we are earning our riches, ama zile baraka tunazipata kwa njia ambayo inayofaa, njia ambayo inampendeza Mungu, basi Mungu hushikilia hiyo ili yule muovu asiweze kupenyesha mkono wake muovu na kutunyang'anya kile ambacho Mungu ametupa kwa haki. And in this, katika hizi baraka, Wanaisraeli wanakumbushwa na Musa. Before the Israelites entered the land God promised them, Moses warned the people to be careful not to take credit for the good things they would receive when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down, and when your herds and flocks grow large and your silver and gold increase. Our gold and silver is the one that is increasing nowadays, kwa sababu pengine hatutakuwa na mifugo, vitu kama hizo. They weren't to attribute this wealth to their own strength or capabilities. Instead, Moses said, remember in Deuteronomy 8:12 to 14, remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth. Even today, Mungu ndiye anatupatia hiyo akili ya kupata mali, eh? Ya kutuwezesha to save. Tuingie kwa sacco, wapendwa. Tunaitisha hiyo sacco times 3. Tunapewa, we buy land. Tuna save tena, vitu kama hizo. Ama chamas. Wale ambao hatuko sacco, kwa sababu kuna wengine hatuko sacco. Zile chama ama kwa bank, wherever. And God is the one that gives us that ability to make that wealth. Never ever forget that. In Deuteronomy 8, 12, 14, 17 to 18, verse also 17 to 13. All good things, including physical health and the skill needed to earn a living, are blessings from the hand of our loving God. Even when we have worked hard, when we have worked hard, it is who sustains us. Hiyo kazi yako ni Mungu amekushikilia. Ungeenda nyumbani kama watu wale wengine. Hiyo biashara yako mpendwa ni Mungu ameishikilia. Because he sustains. He says that ni yeye anatuwezesha wapendwa, si akili zetu. Kwa sababu in this life, in this world, kuna watu ambao walikuwa na hii, tunasema hii, walikuwa nayo, lakini kitu ikakuja ikawachenga na everything went haywire and maisha yao ikasambaratika. May God help us.
God cannot be mocked. Nimalizie na hiyo. Mungu hawezi kejeliwa, wapendwa. Ikiwa tunapenda Mungu, tumpende na tukae katika njia zake. Tupate hii mali hii ambayo anasema ako na kila kitu chetu kwa njia ambayo inaofaa, na ili kile ambacho tumekipata Mungu akakihifadhi. Anasema ya kwamba he safeguards our wealth. Hakutakuwa na zile ukisoma Joel, when actually the book of Joel chapter 2 tells us that ni Mungu ataturudishia kile ambacho yule mwovu amekichukua. Ukiendelea kusoma hiyo kitabu, nasema kwamba kulikuwa big locust, small locust, wale ambao wako katikati. Those, all of them in those classification, God will not allow them to touch that which he has given us because we have earned it in the right manner. Hallelujah. Kuna watu walikejeli Mungu. Nimalizie na hiyo sasa, dakika 5 tumalize. Kuna watu ukigugu, kuna watu walikejeli Mungu na wakaenda, kwa sababu Mungu hakejeliwi. You cannot mock God and live. There is a guy known as J. Bruce Ismay. Na huyu jamaa mnamjua, mmesikia Titanic. The owner of the Titanic, he reported, actually said, not even God. Alipojenga hii Titanic, the ship, Titanic, mnajua story. You can actually Google and read it. Nimechukua tu kukimbia. Not even God can sink my ship. What happened? Shortly before the ship sank in 1912. Because alimkejeli Mungu. Ya kwamba vile nimeunda hii kitu. Venye bwana nimepiga hiyo deal. Mimi bwana si niko na hii. Look at what happened. He died. There's a guy known as Tancredo Neves. He was a Brazilian politician who, upon securing a large number of votes for the presidency, alikuwa anapigania press kama vile Kenya watu wengi sasa wameanza kujitokeza for the presidency in 2027. He declared that not even God could remove him from the office. What did God do? Kwa sababu ya kukejeli Mungu na kuita jina la Mungu, he fell ill and died the day before his inauguration. Wakati alikuwa anakuja sasa kuapishwa kuwa president, that day he fell ill and he died. Why? Kwa sababu ya kuleta jina la Mungu, kukejeli jina la Mungu. What about jamaa anaitwa John Lennon? John Lennon, some years before, during his interview, huyu ni the founder of the Beatles, kama mna wale ambao wanapendanga mambo ya history. Beatles. Na akasema ya kwamba the Beatles were more famous than Jesus. He said that because he's a founder. Akasema, ai. Yeah? In fact, alianza kusema ya kwamba Christianity will end, it will disappear. I do not have to argue about that. I am certain Jesus was okay, but his subjects were too simple. Na akasema ya kwamba, that was in 1996, akasema ya kwamba today the Beatles are more famous than even this God. What happened? Week later, after saying that, he was shot 6 times and died. Kwa sababu ya kukejeli Mungu. What about Marilyn Monroe? After a preacher told her she needed Jesus for salvation, she responded, I don't need your Jesus. She was found dead later. Dead a week later. Nimalizie na story moja. One of the lady, sikupata, there is a lady actually inaongeleangwa sana. What happened? Young lady went to, ni hizi party tunasema party after party. Na wakaenda wakapiga party, wakapiga nini sherehe. Kama vile majamaa wamepiga sherehe this weekend. Unajua imekuwa long weekend. Na ile ingine pia itakuwa long by the way. Maybe what will make us not kukula sherehe after sherehe pengine ni mfuko. Lakini wakaenda kukula sherehe zao. This young lady working, a lady of class, Came from a rich family, but the father and the mother were believers in Christ, but yeye akaachilia Mungu, akaachana na Mungu at some point. Na akakuja nyumbani akiwa na marafiki zake wamejaa katika gari yao. Na wakati mama anamsindikiza, akamwambia kwamba uende na Yesu. The girls told the mother, hai, hapana, hatuwezi enda na Yesu bwana. Yesu atakaa kwa boot. Kama tunaenda na huyo Yesu mam, huyo Yesu wako tutamweka kwa boot. That is the only space that I have. And you know what? Mama yake akaweka a tray of eggs. Ili sasa akifika nyumbani dada afurahie kama vile wazazi hutusindikiza na kaburungo. Believe you me. After a while, the car crashed. They all died. But what was kile kilishangaza watu wale walikuja kuangalia hiyo gari. Katika hapo truck pale Yesu alikuwa anabebewa, pale alisema pengine Yesu akae hapo hapo nyuma, hapo kwa boot. Ile mayai mama yake aliweka, it was intact. It was not touched. Yet the car was crushed. Now all of them died. Let me bring that message closer home in the Bible now. Ananias and Sapphira, you know what happened. In the Bible account, they lied about the extent of their donations to the early church and were struck dead for lying to God in Acts 5, chapter 5. What about Nadab and Abihu, the sons of Aaron? They did what? They offered an authorized sacrifice. And actually God killed them. Children of God, the abundance of God. God is the maker of heaven and earth. And all of us, we are his subjects. We are his children. Wapendwa, let us not mock God. I'm saying this. Wakati tuko kanisani, wacheni tuwe kanisani. Kama miguu yetu imekanyaga hapa, tukanyage na miguu miwili. Si mguu mmoja kule, mwingine hapa. Na ili Mungu anapotuangalia akaweze kuachilia hizi baraka zake. Tusimame, tusimame wapendwa, tuombe. Na Bwana tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Oh God, you love us so much. And that's why, Jehovah Father, you continue allowing us to live. Unatupenda sana Bwana. Ya kwamba Bwana unatupa afya, unatupa akili, unatupa hata unaifanya hata mikono yetu miepesi, na ili Bwana kuweza kutafuta mali. Na hii yote Mfalme, ili tuijenge ama tuboreshe maisha yetu. Na hii ni dhihirisho ya kwamba unatupenda kweli. Na Bwana hata unatuambia una mipango miema juu ya kila mmoja wetu, si mipango miovu, mipango ya kutuinua, mipango Mfalme ya kuendelea, mipango ya baraka. Na Bwana asante. Na kama kuna mmoja wetu Mfalme, pengine tunaenda na njia kombo ambazo zinaweza zuia baraka zako zikose kuja katika maisha yetu Mfalme, tuomba Bwana, na ndiposa Mfalme tukaweza kujitwalia hizi baraka zote ambazo umetuambia ni zetu ndani yako Kristo. Na kwa hivyo ni asante tunapokumbuka makuu yako ya kwamba umeumba ulimwengu huu na sisi Bwana tunajulikana ni kwa sababu majina yetu ati iko mikononi mwako, kiganjani mwa mkono wako, ikidhihirisha kwamba Mfalme, you know us by our names, you know us even by the things that sometimes locks us down. Tunakushukuru na tunasema ni asante kwa sababu ya kutupenda na kutufikisha hapa tulipo.
Thank you, Lord. And we stand amazed, Jehovah God, at your love, at your never-ending compassion and care for us. And may all our deeds, our speech, brings glory and honor to your holy name. And wherever we go as your children, Jehovah God, may we lift the banner of Christ up on high, because we are the letters that the world continue reading, Lord. When they read, let them see Jesus. We are brothers and sisters saved by the grace of God. And in case you are there, my brother, my sister, you do not know Jesus as your Lord and Savior, you have an opportunity. Uko hapa ndo humjui Yesu ama hujamfanya Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, uko na nafasi. Naweza kuinua mkono na tutaweza kuomba pamoja. Is there anybody that would want actually to identify with Jesus Christ, the giver, the sustainer of life? Kuna moja. Na Bwana tunakushukuru. Tunakushukuru sana. May we receive the blessings for the week. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. The Lord bless the work of your hands this week. The Lord of provision open doors for you and meet all your heart godly desires. The Lord make your plans succeed. May the Lord grace be upon you, and may he make you succeed in everything that you do. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives. We shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Turn to your neighbors as we share the words of grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Thank you. Have a blessed week ahead. We shall have a moment to greet the elders at the door. Thank you very much. God bless you. God bless you.